Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulihi salawatullahi wasalamuhu alayhi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Baada ya kumshukuru Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume salawatullahi wasalamuhu alaihi, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqihi, tukiwa katika kuendelea na darsa ya safari ya Ramadhani, tukiwa tunajifunza kuhusiana na hukumu za funga ya Ramadhani pamoja na maana ya Ramadhani na yale yaliyomo ndani ya Ramadhani. Leo tunaelezea au tunaanza na kipengele ambacho ameanza nacho mtunzi wa kitabu chetu kwa kukiwekea kichwa cha habari kinachosema baadhi ya hukumu za funga kwa mwanamke. Baadhi ya hukumu za funga kwa mwanamke, manake baadhi ya hukumu za funga ambazo zinamhusu mwanamke. Akataja iddat masaili, baadhi ya mambo katika kipengele hiki. Akatoa maelezo kwa kusema mwanamke ambaye amejichelewesha kulipa deni la Ramadhani mpaka ikamfikia Ramadhani nyingine, basi anatakiwa kutubu na kulipa alichokosa pamoja na kulisha maskini kwa kila siku kama kafara ya kuchelewesha. Kwa hiyo mwanamke ambaye amejichelewesha kulipa deni la Ramadhani mpaka ikafikia kuingia Ramadhani nyingine, basi anatakiwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ni jambo la kwanza. Kisha anatakiwa kulipa alichokikosa pamoja na kulisha maskini kwa kila siku kama kafara ya kuchelewesha, na hili tutatolea ufafanuzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kisha mke hatakiwi kufunga, mke hatakiwi kufunga isipokuwa Ramadhani, maanake isipokuwa saumu ya Ramadhani na mume wake yupo. Maanake mke hatakiwi kufunga ilhali mumewe yupo, isipokuwa kwa ruhusa yake, na ikiwa atasafiri basi hakuna tatizo katika hali hiyo. Na pia mwenye hedhi ikiwa ataona alama nyeupe ambayo mwanamke anajua kwamba ametoharika, manake alama ya tohara, atanuia usiku na kufunga katika siku hiyo. Manake ikiwa ametoharika yeye usiku na akaona alama ya tohara, basi atanuia na atafunga. Ikiwa hana alama ya tohara anayoijua, manake atatumia pamba au mfano wake. Ikiwa itatoka safi atafunga vile vile. Na mwenye hedhi au nifasi, ikiwa damu yake itakata usiku na akanuia kufunga, kisha alfajiri ikachomoza kabla ya kuoga, manake ikawa hajajiandaa bado, basi madhehebu ya wanachuoni wote ni usahihi wa funga yake, maana yake atafunga kama kawaida. Na haya tutatolea ufafanuzi biidhnillahi subhanahu wa ta'ala katika somo letu la leo. Kisha akaeleza kipengele chingine ambacho kinasema mwanamke ambaye anajua kwamba hedhi yake itakuja siku ya kesho, itakuja kesho, maanake ataingia katika siku zake, basi ataendelea na nia yake ya funga, ataendelea na nia yake ya funga yake na hata futuru mpaka aone damu. Maanake ataendelea kufunga mpaka atakapopata yakini kwamba ameingia katika hali yake. Na ni bora kwa mwanamke mwenye hedhi kubaki katika hali yake ya kawaida na kuridhika na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amemwandikia, na asitumie vile vinavyozuia damu. Na hili tumelitolea ufafanuzi, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutalielezea pia kwa ufupi.
Tukianza na kutoa baadhi ya sharhu na maelezo ya maelezo ambayo tumeyasoma hivi sasa ya mtunzi wa kitabu, Allahu subhanahu wa ta'ala yahfadhuhu wa yarhamuhu. Ittafaqa al-aimma, wanazuoni wamekubaliana ala annahu yajibu ala man aftara ayaman min Ramadhan, kwamba ni wajibu kwa yule ambaye atakayefuturu katika masiku ya Ramadhani, an yaqdiya tilka al-ayyam qabla majii Ramadhan at-tali, ni wajibu kwake kulipa yale masiku ambayo yeye amefungua au amekula katika masiku hayo kabla ya kuja kudirikiwa na Ramadhani nyingine.
Kuhusiana na safari ya Ramadhani.
Maanake kabla ya kuingia Ramadhani nyingine, hiki kipindi cha katikati ni wajibu kwake yeye kulipa. Idha kana taakhiru biudhrin, itakapokuwa kule kuchelewesha kwake kulipa ni kwa sababu za msingi, fahadha la ithma alayhi, huyu hana dhambi fi taakhiri, katika kule kuchelewesha kwake, liannahu ma'dhurun, kwa sababu yeye katika hali hiyo atakuwa anahesabika ni mwenye dharura. Walaysa alayhi illa alqada'u faqat, na atakuwa hawajibiki yeye isipokuwa kulipa peke yake. Wa idha kana taakhiru alqada'i, na itakapokuwa kule kuchelewesha kwake kulipa Ramadhani ambayo amefungua katika masiku fulani, duni udhri, basi na sababu maalum, fahadha athimun bitaakhiri alqada, huyu atakuwa ni mwenye kupata dhambi kwa kuchelewesha kule kulipa, biduni udhrin, bila ya sababu au dharura maalumu. Wattafaqa al-a'immatu ala anna alayhi alqada, na wamekubaliana wanazuoni kwamba ni wajibu kwake yeye kulipa. Na haya yote tutatolea maelezo kwa upana biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hali za kuchelewesha kulipa Ramadhani mpaka itakapoingia Ramadhani nyingine. Hilo ndio ambalo tutalieleza. Kwa hiyo jambo la kwanza tufahamu kwamba wujubu qadha Ramadhan kabla majii Ramadhani tali, kuna uwajibu wa mtu kulipa zile siku alizofungua kabla ya kuingia kwa Ramadhani inayofuata. Na kama tulivyosema kwamba ittafaqa al-a'immatu ala annahu yajibu ala man aftara ayaman min Ramadhan an yaqdiya tilka al-ayyam, kwamba wanazuoni wamekubaliana kwamba ni wajibu kwa yule aliyefungua baadhi ya masiku ya Ramadhani kuyalipa masiku hayo. Wastadallu ala dhalika bima rawahu al-Bukhari wa Muslim, na wakatolea ushahidi na dalili katika jambo lao hilo kupitia hadithi ambayo imeipokea al-Imamu al-Bukhari na Imam Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoipokea Aisha radhiyallahu anha qalat, Bibi Aisha amepokea hadithi kwamba kana yakunu alayya as-sawm, maanake ilikuwa mimi nakuwa na madeni katika mwezi wa Ramadhan. Kana yakunu alayya as-sawm min Ramadhan. Bibi Aisha anaeleza hali yake, anasema huwa ninakuwa na madeni katika mwezi wa Ramadhani ambayo ni ya wajibu, natakiwa niyalipe. Fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'ban, huwa siwezi kuyalipa isipokuwa katika kipindi cha Sha'ban. Manake kuonyesha kwamba alikuwa analipa kabla ya kuingia kwa Ramadhani nyingine. Qala al-Hafidhu, al-Imam al-Hafidh asema, wa yu'khadhu min hirsiha ala dhalika fi Sha'ban. Na hadithi hii na maelezo haya inapatikana ile hirsi na pupa yake Bibi Aisha ya kulipa katika kipindi cha Shaaban, annahu la yajuzu ta'khiru alqada hatta yadkhula Ramadhanan akhar, kwamba haifai kuchelewesha kulipa saumu mpaka ukaacha ikaingia Ramadhani nyingine. Kwa hiyo atakiwa ulipe kabla ya kuingia kwa Ramadhani nyingine. Na fa in akhara alqada, mtu akichelewesha kulipa Ramadhani hatta dakhala Ramadhani tali, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, fala yakhlu min halain, mtu huyo hatoki katika hali mbili. Alula, hali ya kwanza, an yakuna taakhiru qadai Ramadhan biudhrin, iwe kule kuchelewesha kwake Kulipa deni analodaiwa Ramadhani ni kwa sababu ya msingi, manake ya udhuru maalum. Kama lau kana maridha, kama vile mtu labda baada ya kumalizika kwa Ramadhani na ana madeni lakini amechelewesha kuyalipa, ni mgonjwa bado hawezi, mpaka imeingia Shawwali, kuja Dhulqaada, Dhulhijja, kipindi chote yeye bado ni mgonjwa. Wastamarra bihi almarad, na maradhi yakaendelea, hata dakhala Ramadhana tali, hivyo hivyo miezi ikakatika mpaka ikaja ikaingia Ramadhani nyingine. Fahadha la ithma alayhi, mtu huyu hana dhambi fi taakhiri, katika kule kuchelewesha kwake kulipa, liannahu ma'dhurun, kwa sababu yeye atahesabika ana udhuru wa kisheria, manake ana dharura inayomzuia kulipa lile deni, udhuru wa kisheria. Walaysa alayhi, na hatowajibika yeye illa alqadau faqat, isipokuwa kulipa tu peke yake atakapokuja kupata afya yake. Fayaqdhi adada alayami allati aftaraha, atakuja atalipa idadi ya masiku ambayo amefungua peke yake. Hii ni hali ya kwanza, maanake mtu ayakuna taakhiru qadai Ramadhan biudhrin, iwe kule kuchelewesha kwake kulipa deni la Ramadhani ni kwa udhuru, kwa sababu ya msingi. Wa alhalatu athaniya, na hali ya pili, an yakuna taakhiru qadai Ramadhan biduni udhrin, iwe kule kuchelewesha kwake kulipa saumu ya Ramadhani pasi na udhuru maalum. Kama lau tamakkana min alqadha, kama vile mtu aweze kulipa, pengine amemaliza Ramadhani ana madeni, akaingia Shawwal hana dharura yoyote, akaingia Dhulqaada, akaingia Dhulhijja, hivyo hivyo akaja Muharram na miezi mingine, lakini akawa hakulipa. Walakinahu lam yaqdi, hakulipa hatta dakhala Ramadhana tali, mpaka ikaja ikaingia Ramadhani nyingine bila udhuru maalum. Fahadha athimun bitakhiri alqadha biduni udhrin, huyu atakuwa ni mwenye kupata dhambi kwa kule kuchelewesha kwake kulipa deni la Ramadhani pasi na udhuru maalum. Wattafaqa al-aimma ala anna alayhi alqadha, na wanazuoni wamekubaliana kwamba anatakiwa yeye, manake anawajibika yeye kulipa. Hii ni ittifaq katika hali zote mbili, watalipa. Walakin ikhtalafu hal yajibu maa alqadai an yut'ima an kulli yawmin miskina au la. Huyu ambaye hakuwa na udhuru ikaingia Ramadhani nyingine, make kulipa ni wajibu kwake, sawa, lakini wanazuoni wametofautiana, manake wamekhtalafiana. Je, baada ya kuwa amelipa, pamoja na kuwa analipa, je, pia atakuwa na fidia ya kulisha katika kila ile siku maskini? Hili ndio jambo ambalo wametofautiana na wamekhtalafiana wanazuoni. Fadhahaba al-a'immatu Malik wash-Shafi'i wa Ahmad anna alayhi al-it'am. Baadhi ya maimamu kama Imam Malik na Imam Shafi na Imam Ahmad, wao wakasema kwamba anawajibika mtu huyu baada ya kuwa amelipa au baada ya kuwa anatakiwa alipe, pia anawajibika kulisha. Wastadallu, na wakatolea ushahidi bianna dhalika qad warada an baadhi as-sahabati, kwamba jambo hilo limepokelewa kwa baadhi ya masahaba ka Abi Huraira wa Ibn Abbas radhiyallahu anhu, kama vile Abu Huraira na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wao wakaegemea msimamo huu kwamba anatakiwa yeye alipe na pia atoe fidia ya chakula. Wadhahaba al-Imamu Abu Hanifata an-Nu'man rahimahullahu ta'ala, na Imamu Abu Hanifa yeye akenda na msimamo mwingine katika hili, ila annahu la yajibu ma'a al-qada'i it'am, kwamba yeye maana yake hatotakiwa pamoja na kulipa lile deni pia alishe, yeye atabakia tu kulipa peke yake, hatotakiwa kulisha. Alimamu Abu Hanifa yeye anasema hivyo. Wastadalla, na yeye vile vile akaegemea kwenye dalili bi anna Allaha ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lam ya'mur, hakuamrisha, maanake hakumuamrisha man, yule ambaye aftara min Ramadhan, aliyefungua katika mwezi wa Ramadhan, illa bilqadai faqat, isipokuwa kulipa tu lile deni lake peke yake. Allah amri aliyoileta kwenye Qur'ani ameamrisha yule atakayekuwa hakubahatika kufunga baadhi ya masiku, basi atatakiwa kulipa peke yake zile siku ambazo hakufunga. Walam yadhkur al-it'am, wala Allah hakutaja kwamba anatakiwa pia alishe. Qala Allahu ta'ala, Kauli ambayo anastadili nayo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, waman kana maridan au ala safarin faiddatun min ayamin ukhra, na yule ambaye atakayekuwa katika mwezi wa Ramadhani ni mgonjwa au akawa katika hali ya safari, basi atatakiwa kulipa katika masiku yajayo. Kwa hiyo wa hadha alqawlu thani, na hii kauli ya pili ya Abu Hanifa ikhtarahu al-Imamu al-Bukhari, ndiyo kauli ambayo pia amemili na kuichagua al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu al-Bukhari amemili katika kauli hii. Wa qala fi sahihihi qala Ibrahim yani an-Nukhai, ametaja maelezo ya al-Imamu al-Bukhari katika sahihi yake kwa kusema, amesema Ibrahim, al-Imamu Ibrahim, idha farrata, mtu atakapoacha kulipa, nake pitiliza hakulipa, hata jaa Ramadhan akhar, mpaka ikaingia Ramadhani nyingine, yasumuhuma walam yara alayhi taama, manake atazifunga zote mbili wala hakuna chakula. Wayudhkaru an Abi Hurairata mursalan wa Ibn Abbas annahu yut'im, kama tulivyotaja, na akataja vile vile akasema imetajwa kwamba Abu Huraira na Ibn Abbas kwamba wao wanashurutisha alishe vile vile. Thumma qala al-Bukhari, kisha al-Imam al-Bukhari katika taaliki, katika kuwekea maelezo maneno haya akasema, walam yadhkuri llahu al-it'ama, wala Allah hakutaja chakula, maanake kuonyesha msimamo wake katika hili. Innama qala, hakika Allah amebainisha kwa kusema fa'iddatun min ayamin ukhar, maanake yeye atatakiwa kulipa katika masiku yajayo peke yake. Kwa huu ni msimamo wa Sheikh al-Imam al-Bukhari rahmatullah alayhi, na msimamo wa Abu Hanifa an-Nu'man rahimahullahu ta'ala. Waqala Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala wa huwa yuqarriru adama wujubi al-it'am, na amesema Sheikh Al-Uthaymin na yeye anatia msisitizo vile vile kwamba hatakiwi mtu alishe, maanake hana uwajibu mtu kulisha anapokuwa amepitiliza, maanake deni la Ramadhani ikaingia Ramadhani nyingine. Yeye akasema kutolea maelezo kauli zote mbili, akasema wa amma aqwalu sahaba, ama kauli za masahaba, fa inna fi hujjatiha nadharan, katika kule kuzitolea hoja zina mtazamo, maanake idha khalafat dhahira alquran, zinapokwenda tofauti na vile ilivyokuja Qur'ani, maanake kauli za masahaba zinapokuwa ziko tofauti na maelezo ya Qur'ani, katika hali hiyo kunahitajika umakini wa kuweza kuziangalia. Wahuna, na hapa katika haya tunayoyazungumzia, ijabu lit'ami mukhalifun li dhahiri alquran, kuwajibisha kulisha chakula, maanake mtu baada ya kufunga kisha uambatanishe na fidia ya kulisha chakula, jambo hili mukhalifun li dhahiri alquran. Sheikh anasema liko linakwenda kinyume na linapingana na maelezo yaliyoko dhahiri ya Qur'ani. Lianna Allah ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala lam yujib, hakuwajibisha illa iddatan min ayamin ukhar, isipokuwa kuja kulipa siku za usoni peke yake. Walam yujib akthar min dhalik, na wala Allah hakutaja wajibu mwingine zaidi ya kuja kulipa peke yake. Wa alaihi, na kutokana na hili ambalo Allah amelielezea katika Qur'an, fala nul ibadallahi bima lam yulzimuhum Allahu bi, basi hatutakiwi tuwalazimishe waja wa Allah kuwabebesha majukumu ambayo Allah hakuwabebesha, illa bidalili, isipokuwa tutakapokuja kuleta jambo tulijengee dalili, tabarau bihi dhimma, dalili ambayo itakutoa katika dhimma. Maanake wanapokuja kusema kwamba baada ya kuwa mtu anatakiwa afunge ajialishe vile vile, basi uwe na hoja, kwa sababu utakuwa uko kinyume na dhahiri ya Qur'an. Kwa utakapokuja kuleta dalili manake au kauli, uwe na hoja ambayo itakutoa wewe katika dhima kwenye kuisimamia ile hoja yako. Ala annama ruwiya an Ibn Abbas wa Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwamba ukija kuleta hoja hii uthibitishe kwamba kile kilichopokelewa kwa Ibn Abbas na Abi Huraira yumkin ay yuhmal ala sabili alistihbab, kwamba inawezekana kubebwa katika njia ya istihbabi, sio ala sabili alwujub. Manake la ala sabili alwujub, useme kwamba inawezekana tukabeba Kutokana na yale maelezo ya Ibn Abbas na Abi Huraira kwamba kilichokusudiwa pale ni istihbab, kwamba inapendeza baada ya kuwa mtu pia amefunga pia atoe na fidia, sio kuleta katika sabil alwujub, kuwajibisha moja kwa moja kwamba lazima mtu baada ya kufunga pia atoe na fidia. Fasahihu, Sheikh Al-Uthaymeen asema usawa fi hadhihi almas'ala, katika masala haya, annahu la yalzamuhu akthar min as-siyam, kwamba mtu hawajibiki wala halazimishwi zaidi ya kufunga peke yake, illa annahu ya'thamu bitakhiri, isipokuwa jambo lilivyo kwamba atapata dhambi kwa kule kuchelewesha kwake, na hili Sheikh amelieleza katika Sharhu Almumti. Wa ala hadha, na kutokana na haya maelezo ambayo tumeyaeleza, falwajibu huwa alqadau faqat, jambo la wajibu kwa yule ambaye atakayechelewesha Ramadhani ikaingia Ramadhani nyingine, basi atatakiwa yeye kuja kulipa peke yake, kuja kulipa peke yake. Alaihi an yatuba ila Allahi subhanahu wa ta'ala, na anatakiwa yeye atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wayazima ala adami alauda, na yaazimie katika tauba yake kwamba hatorejea tena jambo hilo mbeleni, na afahamu kwamba alichokifanya ni dhambi, kwa hiyo atatakiwa yeye kulipa. Kisha wa idha ihtata al-insanu wa at'ama an kulli yawmin miskina kana dhalika hasana, lakini akiangalia mwanadamu kutokana na huu uzembe aliyofanya kipindi chote, akaamua mwenyewe alishe katika kila siku maskini, basi jambo hilo ni zuri, kwa sababu limekuja ala sabili listihbab, maanake limependekezwa na limetajwa katika sheria katika huu msimamo wa pili vile lilivyoelezwa. Kwa hiyo akiwa atataka pia na kulisha fidia, basi hakuna tatizo katika hilo. Kana dhalika hasana, Sheikh anasema jambo hilo ni zuri, halina tatizo lolote. Kwa hiyo nafikiri masala haya yako katika sura hiyo. Wa aidan rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim, amepokea al-Imam al-Bukhari na Imam Muslim an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe kwake, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, kwamba hakika ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi qala, amesema la yahillu limraatin, si halali na wala haifai kwa mwanamke antasuma, kufunga yeye, wa zawjuha shahidun illa biidhni, na mumewe yupo isipokuwa kwa idhni yake. Na makusudio ya funga funga fi ghairi siyami ayami Ramadhani, inakusudiwa funga ambayo sio funga ya Ramadhani, funga ya nafila kama ilivyoelezwa na mtunzi wa kitabu chetu. Kwa hiyo hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayothibitisha kama mwanamke hana uhalali wa kufunga ilhali mumewe yupo isipokuwa kwa idhini yake. Wa lafdhu Abi Daud wa Tirmidhi, la tasumu almar'atu wa ba'luha shahidun illa biidhnihi ghaira Ramadhan, kama mwanamke anatakiwa kufunga yeye ilhali mumewe yupo isipokuwa kwa idhini yake, kinyume na saumu ya Ramadhani. Sahahu al-Albani fi sahihi Tirmidhi. Qala al-Hafidh, amesema al-Imam al-Hafidh, wa zawjuha shahidun, makusudio zawjuha shahidun ay hadirun, yani muqimun ghairu musafir, maana mume yupo hajasafiri muda huo, maanake hatatakiwa kufunga illa biidhnihi, isipokuwa kwa idhni ya mumewe, yani fi ghairi siyami ayami Ramadhani, maanake makusudio ya funga ni funga ambayo sio funga ya Ramadhani. Wakadha fi ghairi Ramadhan min alwajib, na vile vile kinyume na funga za Ramadhani, katika zile funga za wajib, idha tadhayaqa alwaqt, wakati unapokuwa mdogo, basi lazima aombe ruhusa kutoka kwa mumewe. Walhadithu dalilun ala tahrimi saumi almadhkur alaiha, na hadithi hii ni dalili juu ya uharamu wa kufunga, maanake funga ambayo imetajwa hapa kwa mwanamke isipokuwa kwa idhni ya mumewe. Huwa qaulu aljumhur, na hii ndiyo kauli ya wanazuoni, maana jumhuri ya wanazuoni, ya jopo la wanazuoni. Wa fil hadithi, na katika hadithi hii, anna haq azawj, kwamba haki ya mume akadu ala almar'a, imetiliwa msisitizo zaidi juu ya mwanamke min at-tatawwu bil khair, kuliko kujitolea katika kufanya khairi. Manake mume ana haki zaidi kuliko mwanamke kuyafanya mambo ya kujitolea ya khairi. Lianna haqqahu wajib, kwa sababu haki ya mume ni wajib.
Walqiyamu bilwajib muqaddamun ala alqiyam bitatawwu, na kulisimamia jambo la wajibu basi inatangulizwa zaidi kuliko kusimamia mambo yale ya tatawwu, ya sunna, ya kujitolea. Kwa hiyo kipengele hiki kiko katika sura hiyo. Wa aidan ma anna as-sawma ibada, tunafahamu, tunaweza kusema mbona saumu ni ibada? Naam, japo kuwa saumu hii ni ibada, wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, na wala mtu anaweza akasema kwamba hakuna kumtii kiumbe katika kumuasi muumba. Kwa hiyo kwa nini mimi nisitekeleze ibada yangu? Fayuqalu, utapewa majibu yanayofuata kwamba naam, ni sawa kufanya hivyo. Walaysa tarku almar'ati sawma an-nafli ma'siya, lakini kuacha vile vile saumu ya sunna si maasiya kwa mwanamke. Wa innama alma'siya tarkuha siyam Ramadhan, maasiya ni kuacha funga ya Ramadhani. Walidhalika tasumu almar'atu ramadhana biduni idhni zawjiha, na kwa sababu hiyo mwanamke anaruhusiwa kufunga Ramadhani pasi na idhni ya mumewe, kama dalla alayhi lafdhu Abi Daud, kama ilivyokuja lafdhi tamko katika hii hadithi ya riwaya ya Abu Daud wa Tirmidhi almadhkur fi awwal aljawab, katika jawabu tulivyokuwa tukibainisha hili. Waqaddima haqqu zawj, na imetangulizwa haki ya mume ala siyami nafli, kuliko kufunga funga ya sunna, lianna haqqahu wajibun, kwa sababu funga yake na haki yake, kwa sababu haki yake mume ni wajib. Wa inda tazahumi alibadat, na wakati zinapoambatana ibada nyingi, basi yuqaddamu al-aham, hutangulizwa al-ahamu, ile ibada ambayo ni muhimu zaidi. Wallahu a'lamu, na Allah ni mjuzi zaidi katika hilo. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni mjuzi zaidi katika hilo. Na vile vile tukiangalia ziada ya masala, ikiwa mwanamke mjamzito atapoteza kitoto ambacho kimeanza kuumbika, basi ni mwenye nifasi. Katika hali hiyo mwanamke ikiwa atapoteza mtoto wake, tayari mtoto ule ameshaanza kuumbika, basi atahesabika ni mwenye nifasi, maanake hatakiwi kufunga. Na ikiwa si hivyo, basi ni mwenye istihadha, maanake atahesabika ana damu tu ya ugonjwa. Kwa hiyo katika hali hii ya istihadha atalazimika kufunga ikiwa anaweza. Na mwenye nifasi ikiwa atatoharika kabla ya siku 40 atafunga na kuoga kwa ajili ya sala, na ikiwa atazidi siku 40 atanuia kufunga kisha ataoga. Maanake zikizidi tu siku 40 atanuia kufunga na maanake ataoga na atanuia kufunga, na kile kinachozidi maanake damu inayoendelea kutoka katika yale masiku ambayo yamezidi siku 40 kinachukuliwa kuwa ni istihadha, maanake itahesabika kuwa ni damu ya ugonjwa. Na damu ya istihadha haiathiri usahihi wa funga. Hivi ndivyo ilivyo, maanake damu ya istihadha haimuathiri mtu kutofunga wala kutosali, atasali na atafunga. Na usahihi ni kumlinganisha mwanamke mjamzito mwenye kunyonyesha na mgonjwa, ndio usahihi. Manake inajuzu kwao kufuturu na wanatakiwa kulipa baadaye, iwe wanaogopea nafsi zao au watoto wao. Manake yule mwenye kunyonyesha ikiwa yeye au ni mjamzito atahofia pengine asipokula au atafunga atamdhuru mtoto wake ambaye yuko tumboni au atadhurika yeye, basi anaruhusika katika hali hiyo, maanake anachukua hukumu ya mgonjwa, maanake atafungua na kufuturu katika hali hiyo. Na mwanamke ambaye analazimika kufunga ikiwa mumewe atamuingilia mchana wa Ramadhani, mwanamke ambaye ni wajibu kwake kufunga na amefunga, lakini ikawa mumewe atamuingilia mchana wa Ramadhani kwa ridhaa yake, maanake na yeye mwanamke pia hilo jambo amelifanya kwa ridhaa yake, basi hukumu yao wote ni sawa, hukumu yao wote ni sawa, maanake itakuwa amefanya dhambi kubwa ya kufanya jimai katika mwezi au katika mchana wa mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo wote watabeba dhima moja. Ama ikiwa amelazimishwa, basi lazima ajitahidi kumzuia mumewe na hana kafara wakati huo, lakini wakifanya wote watakuwa wamewajibika kutoa kafara ambayo tumeeleza katika darsa zilizopita. Kwa hiyo alhaidhu wanufasa, mwanamke ambaye yuko na hali ya hedhi na nifasi, la yajuzu lahum asiyam, asili haifai kwa wao kufunga athnaa fatrati alhaidhi wanifasi, ile kipindi cha hedhi na nifasi, biittifaqi alulama, kwa makubaliano ya wanazuoni. Ittafaqa alfuqaha ala tahrimi as-sawmi ala alhaid, wanafiqhi, wanazuoni wa kifiqhi wote wamekubaliana juu ya uharamu wa funga ya mwenye hedhi mutlaqan, moja kwa moja, fardhan au naflan, maanake sawa sawa hiyo funga ni ya wajibu au funga ya sunna, wa adami sihhatihi, na kwamba hata akifunga saumu yake siyo sahihi, haikubaliki. Na miongoni mwa dalili ambazo wamestadili nazo ni qaul an-nabii sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, alaysa idha hadat lam tusalli wala, mwanamke anapokuwa ameingia katika hali yake ya hedhi hasali wala hafungi. Qulna bala, wakasema maki, tukasema masahaba wanasema ndiyo, masahaba ambao ni za Kimtume sallam waliopokea hadithi wakasema ndiyo ya Rasulullah. Kwa hiyo faidha ra'at almar'atu dam min naharin fasada sawmu, atakapoona pia mwanamke damu yake katika wakati wa mchana wa Ramadhani, basi itakuwa imeharibika ile saumu yake. Wa naqala Jarir wa Nawawi wa ghayruhuma alijma' ala dhalik, na hili limepokelewa na limenakiliwa kutoka kwa Jarir na Alimamu Nawawi na wengine kwa makubaliano kwamba hilo jambo liko katika sura hiyo, maanake funga itaharibika mwanamke atakapoingia katika hali hiyo mchana wa Ramadhani. Kama ittafaqa alfuqaha ala wujubi qada'i Ramadhana alayhi, kama vile walivyokubaliana wanazuoni wa kifiqhi juu ya uwajibu wa kulipa Ramadhani kwa mwanamke mwenye hali hiyo, liqauli Aisha radhiyallahu anha fi lhaidh, kwa kauli ya mama Aisha radhiyallahu anha akielezea wakati wa hedhi amesema, kana yusibuna dhalika, sisi tulikuwa tunapatwa na hali hiyo, fanu'maru biqada'i sawm, na tunaamrishwa sisi kulipa funga. Fanu'maru biqada'i sawm, tunaamrishwa sisi kulipa funga. Wala nu'maru biqada'i sala, na wala hatuamrishwi kuja kulipa sala. Maanake funga unakuja unalipa, lakini sala zilizopita hutakiwi kulipa. Kwa hiyo kuna uwajibu wa kuweza kulipa saumu ambazo umefungua ukiwa katika hali hii katika kipindi cha Ramadhani. Wa bihadha yattadhihu annahu la yasihu siyam al-yawm alladhi tahurat fihi al-haid. Kwa sababu hiyo tunapata ufafanuzi zaidi kwamba haifai mtu kufunga katika ile siku ambayo imedhihiri damu ya hedhi katika mchana ule wa Ramadhani. Wa alaiha qada'u hadha al-yawm ba'da Ramadhan, na yeye atakuwa ndo amefungua ikimpata hali hii katika mchana wa Ramadhani, na atatakiwa kuja kulipa baada ya Ramadhani. Thumma ikhtalafa alulama, wanazuoni wametofautiana, hal yajibu alaiha an tamtania an at-ta'ami wash-sharabi baqiyat yawmiha ihtiraman lihurmati ash-shahri al-fadil au la yajib. Je, ni wajibu kujizuia mwanamke huyu kutokana na kula na kunywa siku yake ile yote iliyobakia baada ya kupatwa na hali hiyo kwa sababu ya kuheshimu mwezi wa Ramadhani ambao ni mtukufu, au haitakiwi kufanya hivyo? Maanake atatakiwa kula. Ala qaulaini li ahli alilmi, kuna kauli mbili za wanazuoni katika masala haya. Arrajihu minhuma, kauli ambayo ina nguvu zaidi, ma dhahaba ilayhi almalikiya washafiiya min adami wujubi limsaki alayhima, ni kwamba hatotakiwa yeye kujizuia, maanake hatotakiwa yeye kuwa na wajibu eti asile, hapana, atakula, na ndiyo kauli ambayo wamemili nayo wanazuoni wengi. Lakini kama tulivyobainisha, ikiwa itakuwa dharura yake ni asiri, basi ale pia kisiri, kwa sababu jambo hili analifahamu yeye, basi atakula kwake ale akiwa anafahamu yeye mwenye makiasiri tena dhahiri, ihtiraman li shahri Ramadhan, kwa ajili ya vile vile kuheshimu mwezi wa Ramadhan, kwa yafanye katika hali nzuri na katika mazingira mazuri. Wa huwa makhtarahu Sheikh Ibn Baz, na kauli hii ndo ambayo amemili ameichagua Sheikh Ibn Baz wa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na Sheikh Al-Uthaymeen fi Sharh Al-Mumti amelieleza hilo. Kwa hiyo la khilafa baina alfuqaha fi annahu idha inqata damu alhaidhi ba'da alfajr, hakuna tofauti wala khilafu baina maulama kwamba itakapokatika damu ya hedhi baada ya alfajiri ndio ikawa imekatika, fa innahu la yujziha saumun dhalika alyawm wa yajibu alaiha qadaa. Manake ikiwa tumekatika, pengine alikuwa na damu na hakuweka nia ya kufunga, baada ya alfajiri ikakatika, basi funga hiyo itakuwa, manake haruhusiwi tena kufunga wala hatolipo kutokana na somo yake ya siku hiyo, na atatakiwa yeye kuja kulipa baadaye.
Wajibu alaiha alimsak hinaidhin inda alhanafiya walhanabila wa inda almalikiya yajuzu laha atamadi ala taati almufattir wala yustahabu laha alimsak wa inda shafiia la yalzamuha alimsak, kama tulivyoeleza kwamba yeye katika hali katika kuheshimu mwezi wa Ramadhani, kama ataamua kula basi yale katika utaratibu ambao umeelezwa na sheria. Thumma inna sharta sihhati sawm, sharti ya kusihi kwa funga, tahaququ tuhra qabla alfajiri, kwa wanawake ni kuwa na uhakika wa tohara kabla ya kuingia kwa alfajiri. Fala yasihu sawmu maa shak, haifai funga pamoja na shaka fi dhalika, katika jambo hili ambalo tumelieleza. Wa suila Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullahu taala, aliwahi kuulizwa Sheikh Al-Uthaymin rahimahullahu taala, Allah amrehemu, an imraa, kuhusiana na mwanamke samat wa hiya shakatun, ambaye amefunga ilhali ana mashaka fi tuhri, katika tohara yake kutokana na haidh. Falamma asbahat, pindi alipopambazukiwa asubuhi, faidha hiya tahira, amejikuta tu iko tohara. Hal yanaqidu saumuha, je, mtu huyu funga yake akifunga itakuwa ni sawa? Wa hiya lam tatayaqani tuhra, ilhali kabla ya kufikiwa na alfajiri hakuwa na yaqini kwamba ametoharika, lakini alipopambazukiwa tu amejikuta ametoharika. Faajaba shekhe akajibu, min jihati almar'ati almadhkura, kwa mujibu wa mwanamke ambaye ametajwa katika hili sali, katika ambaye yuko katika hali kama hii, fasiyamuha ghairu munaqid, saumu yake itakuwa sio, wayalzamuha qada'u dhalika alyawm, na atatakiwa yeye atalazimika kulipa ile siku. Wadhalika lianna al-asla baqa'u al-hayd, kwa sababu asili ni kubakia kwa ile hali ya hedhi. Wa dukhuluha fi sawmi ma adami tayaqquni tuhur, na kule kuingia kwake katika saumu ake pamoja na kutopata yaqini, kukosa yaqini ya kwamba ametoharika. Dukhulun fil ibada ma shak, ni sawa sana kuingia katika ibada kwa kuwa na shaka fi sharti sihhatiha, kwamba inasihi au haisihi katika wakati huo, maanake bado uko na shaka. Wa hadha yumna wa in'iqadiha, na jambo hili pekee yake linazuia kutokubalika kwa na kusihi kwa ibada hii. Hili ni jawabu la Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Wa alayhi, na kwa sababu ya maelezo haya, fala yasihu saumu, maanake haitosihi saumu yako lihadha alyawm, katika siku hii, wayalzamuka qadaa, na utatakiwa wewe kulipa, maanake utawajibika wewe kulipa. Na hali nyingine, idha tahurat alhaidh fi nahari, inapotoharika hedhi katika mchana wa Ramadhani, fahal yalzamuha imsaku baqiyati alyawm, je, atatakiwa yeye kujizuia siku yote iliyobakia au la? Na hili tumelieleza, tumesema fi dhalika khilafun baina alfuqaha ala qawlain, kwamba kuna kauli mbili za wanazuoni. Warajihu minhuma, tumeeleza kauli ambayo ina nguvu ni ma dhahaba ilayhi almalikia washafiia min adami wujubi alimsaki alayhi, manake hatutakiwa yeye kujizuia kwamba ni asile, hapana, kwamba atakula lakini katika hali nzuri ambayo tumeieleza na tumekuwa mara nyingi tukiitolea msisitizo, ihtiraman li shahri Ramadhan, kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhan. Na hii ni kauli ambayo ikhtarahu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala fi sharhi al-Mumti. Kwa hiyo la khilafa baina alfuqaha fi annahu idha inqata'a damu alhaidh ba'da alfajri fa innahu la yujzi'u, na hili tumelieleza pia vile vile. Wa aidan na masala mengine, almar'atu, mwanamke, alaiha an tataanna hatta tatayaqana annaha tahurat, lazima awe na yaqini kwamba yeye ametoharika. Faidha tahurat fa innaha tanwi sawm, atakapokuwa ametoharika kutokana na hali yake hii, basi anuie kufunga, manake ikiwa kabla ya alfajiri. Wa in lam taghtasil, na ikiwa hatokoga, manake hatojiandaa kuoga, illa baada tului alfajiri, isipokuwa baada ya kuingia kwa alfajiri, ametoharika yeye, manake ametoka katika hali yake, lakini kawa hakuoga isipokuwa baada ya kuwa imechomoza alfajiri. Walakin alaiha aidan an turai salah, manake makusudio ya maneno haya kwamba ikiwa atatoharika basi atanuia saumu hata kama itakuwa hajajiandaa, manake hajaoga isipokuwa baada ya kuingia kwa alfajiri. Lakini licha ya kuwa hili linaruhusika kisheria, lakini alaiha aidan an turai sala, achunge ule wakati wa sala. Fatubadir bil ightisal, basi anatakiwa afanye haraka kwa kule kutilia umuhimu, aoge kwa ajili ya kuwahi kuswali salat alfajiri fi wakati ya sala alfajiri, katika wakati wake.
Waqad balaghana anna ba'dha an-nisa tatharu ba'da tulu'i al-fajri wa qabla tulu'i al-fajri, walakinaha tuakhiru al-ightisala ila ma ba'da tulu'i ash-shamsi bihujjati annaha turidu an taghtasila ghuslan akmal. Shekhe anaeleza kwamba tunafikiwa na maelezo na maswali mengi kwamba kuna baadhi ya wanawake wanatoharika baada ya kuchomoza kwa alfajiri, lakini mtu anachelewesha kujiandaa mpaka lije lichomoze jua kwa hoja kwamba anataka aje ajiandae vizuri, aoge vizuri, wa andhafu wa athhar, maanake ajisafishe zaidi. Wa hadha khata, na hili ni kosa, la fi Ramadhan wala fi ghairi, si Ramadhan wala si katika kipindi chingine. Lianna alwajib alayhi, kwa sababu wajibu an tubadira wa taghtasil, ni mtu kufanya haraka unapotoharika, maanake unapopatwa na hali yako ya kawaida ambayo inakuruhusu kuswali na kufunga, ujiandae ili upate litusalli salata fi waqtiha, upate uswali sala katika wakati wake. Kwa hiyo hili limeelezwa katika sura hiyo, maanake almubadaratu walmusarahatu ala alkhair wa adaa alwajibati ala fi awqatiha, mtu kujihimiza katika kufanya khairi na kutekeleza zile wajibu katika wakati wake. Kwa hiyo jiandae muda ule, kisha ikifika huo muda ambao unataka ujiandae vizuri, basi fala haraja fi dhalika alaiha, hakuna tatizo kuja kujiandaa zaidi katika hali hiyo. Wa mithlu almar'a alhaidh man kana alaiha janaba, mfano yule ambaye, maanake hukumu ya mwanamke mwenye hedhi, maelezo ambayo tumeyatoa ni mfano wa mwanamke ambaye ana janaba, falam taktasili, ikawa hakuoga illa baada tuluu alfajiri, isipokuwa baada ya kuchomoza kwa alfajiri, fa innahu la haraja alaiha, hakuna tatizo kwenye hilo. Wa saumuha sahih, na funga yake itakuwa ni sahihi. Kama anna rajula, kama ilivyo mwanaume, lau kana alaihi janaba, atakapokuwa na janaba, walam yaktasil, na ikawa hakuoga, minha, kutokana na janaba, illa baada tuluu alfajiri, isipokuwa baada ya kuchomoza kwa alfajiri, wa huwa saimun, na yeye amefunga siku hiyo, fa innahu la haraja alayhi, hakuna tatizo wala haiharibu saumu yake, liannahu thabata, kwa sababu jambo hilo limethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, annahu yudrikuhu alfajr, kwamba yeye inamdiriki alfajiri, wa huwa junubun, ilhali ana janaba, min ahlihi, kutoka kwa mkewe, manake amemwingilia mkewe usiku wake, fayaqumu, huwa anasimama, wayaktasilu baada tului alfajiri, na anaoga baada ya kuchomoza kwa alfajiri. Wallahu a'lam. Kwa hiyo katika hali hiyo, hata kama umechelewa, basi somo yako ni sahihi. Wa yaqulu Sheikh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kuelezea masala ya mwanamke kutumia, maanake kutumia vile vitu ambavyo vinazuia ile hali yake ya asili. Nafikiri hili tumelitolea maelezo kwamba vizuri mtu kubakia katika ile hali yake, maanake kuridhika na ile kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala na qadhaa ya Allah kwake. Na ndivyo ilivyokuwa kwa hakika hali ya ummahatul mu'minina, hali ya mama wa Waislamu ambao ni wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam na wale wanawake wema tu, ilikuwa hazuii maanake zile siku ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia yeye kuwa ni siku ambazo anaingia katika hali yake. Lakini hivi sasa kuna baadhi ya vitu mtu anavifanya huwa ile hali anaipoteza katika siku kadhaa, pengine kwa kutumia vidonge au vitu vingine. Lakini vile vile tufahamu kwamba la haraja fi dhalik, hakuna ubaya katika hili, an taakhudha alhubub, mwanamke kutumia vidonge limani alhaidh, kwa kuizuia hedhi, manake hakuna ubaya pia katika hili, isipokuwa bora zaidi ni kuachana na hili, lakini sheria inakutaka wewe ufahamu pia, maanake hii ni sheria. Kwa hiyo mtu unaweza ukajua hivi na ukajua hivi na vitu vyote viwili vikawa katika hali ya usawa. Kwa hiyo hakuna tatizo kutumia vidonge kama hivi, hata tusalia maa nasi, hasa katika kipindi cha Ramadhani, ili upate uswali na watu watasuma maa nasi, na ufunge kipindi ambacho watu wanafunga, bishartin, lakini kwa sharti. Sheikh Ibn Baz anasema bishartin, kwa sharti an yakuna dhalika saliman la yadhuruha, iwe jambo hilo ambalo unalifanya ni salama kwako, halikuletei madhara. Tena an mushawaratin litabib, baada ya kutaka ushauri kwa daktari ambaye anaaminika, wa an muwafaqatin min zawjiha, na pia lazima mume akubali kwenye hili, maanake lazima mume ipatikane ruhusa yake kwenye hili ndio ufanye, hata la tadhura nafsaha, ili isifikie hatua mwanamke akaidhuru nafsi yake, wa hata la taasi zawjaha, na ili asimuasi mumewe katika hili. Faidha kana an tashauri, itakapokuwa jambo hili limefanyika kwa ushauri, manake Wa an ihtiyati min jihati salama min adharar, na kule kuangalia au upande wa usalama kutokana na madhara mpaka ukafanya hivi, fala basa, hakuna tatizo. Wa hakadha fi ayami alhaji, na hivi hivi katika kipindi cha haji, ili upate ufanye ile ibada vizuri. Maana kuna mtu anatoka nyumbani na anakuwekwa katika zile siku za haji, Allah la qadara Allahu, Allah huwa anakadiria kwamba anakuwa katika zile siku. Kwa hiyo kuna vitu vingi anakuwa anavikosa, kwa hiyo anatumia dawa za namna hii kwa ajili ya kuweza kufanya ile ibada yake kama vile wenzake. Kwa hiyo katika sura hiyo tufahamu kwamba masala yako katika uwazi huu, si kwa maana inazuiliwa moja kwa moja, hapana. Utakapopatikana tahaquq lisalamati min adharar, basi inafaa ukipatikana usalama kutokana na madhara wa kutumia vidonge hivi, na pia ukapatikana ushauri kutoka kwa daktari kwamba atumie, na pia ikapatikana ruhusa ya muhusika, maanake mume, basi jambo hilo la haraja alaiha, hakuna ubaya katika hilo. Wa alhamilu, na mjamzito, tasumu, atatakiwa kufunga. Mjamzito asili yake huyo anaruhusika na anatakiwa kufunga, mithla ghairiha, mfano wa mwanamke mwingine, illa isipokuwa idha shaqa alaiha siyam, atakapopata mashaka yeye kwa kule kufunga kwake, manake atakapokuwa anapata tabu, tuftir, katika hali hiyo atafuturu, ataruhusika kula katika mchana wa Ramadhan, thumma taqdi baada dhalika, kisha atakuja atalipa baada ya Ramadhani. Wa hakadha almurdhi, na hukumu hii vile vile ni hukumu ya yule anayenyonyesha. Tasumu maa nnas, atafunga pamoja na watu, ndiyo asili. Lakini fa in shaqa alaiha siyam, ikiwa atapata mashaka yeye kwa kule kufunga, aftarat, atafuturu, thumma qadat kalmarid, kisha atakuja atalipa kama vile alivyo mgonjwa. Maanake hawa wote mjamzito, anayenyonyesha, wanabeba hukumu ya mgonjwa ambaye ameelezwa katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma nufasa la, ama mwenye nifasi ye hukumu yake ni tofauti. Annufasa la tasumu hatta tathura, mwenye nifasi hatofunga mpaka atakapotoharika. Faidha tahurat walau fi larbain, atakapotoharika hata katika zile siku 40 tasum, manake atatakiwa afunge. Walau banat 30, na kama itadhihirika ametoharika baada ya siku 30 au 20 au siku 20 tu baada ya kujifungua kwake, idha raat tuhra, atakapoona tohara, tasumu, atakuwa amewajibika kufunga. Watusalli, na atasali, watahilu lizaujiha, atakuwa ni halali kwa mumewe vile vile katika upande wa jimaa. Fa in istamarra maaha addamu, ikiwa damu itaendelea kutoka, fa innaha la tusalli wala tasum, katika hukumu yake, hatosali wala hatofunga, wala tahillu lizaujiha, na wala hatakuwa halali kwa mumewe, hata takmula la 40, mpaka atakapokamilisha maanake siku zile 40. Walau kana maaha addam. Muddatu nifas, muda wa nifasi nafikiri unafahamika kwamba ni siku 40 inda ammati lulama wa akthari ahli lilmi, kwa wanazuoni wengi na wanazuoni wa kifiqhi vile vile. Faidha madat larbaun, pindi zitakapokatika na kupita siku 40, walam tathur, ikiwa hakutoharika mwanamke, fainnaha taghtasil, katika hali hiyo atakuwa atatakiwa kuoga, watusalli, na atasali, watasum, na atafunga, watutabaru addamu alladhi maaha, na itazingatiwa ile damu inayoendelea kutoka, damu fasadin, ni damu ya iliyoharibika, maanake ya ugonjwa. Tusalli maahu, ataswali na damu yake katika, maanake zitakapopita siku 40 damu ikawa inaendelea kutoka, atatakiwa kuswali na kufunga, maanake atajitoharisha kwa ajili ya kufanya hayo, na itazingatiwa ile damu inayoendelea kutoka baada ya siku 40, maanake ni damu ya ugonjwa. Tusalli maahu, atasali nayo, maanake atajitoharisha, ataswali na atafunga. Watahfadhu biqutnin au nahwi, na ataihifadhi, maanake siwe inatoka kwa pamba au kwa kitu chingine. Watatawadhau liwakti kulli sala, lakini yeye hukumu yake kama ilivyoelezwa katika hadithi, atatakiwa kutawadha katika kila swala, maanake asije akakaa na udhu wa magharibi akaswali nao isha, atakiwa atawadhi kila wakati wa sala udhu wake. Kullama dakhala alwaqtu tatawadha wa yakfi walhamdulillah, na jambo hilo litakuwa linatosheleza kwake yeye hata ikiwa inaendelea kutoka. Tahilu lizaujiha, na mtu akiwa na damu hii pia anakuwa ni halali bado kwa mumewe, ili lifahamike. Illa idha jaat daura, isipokuwa inapoingia kile kipindi chake cha kawaida cha hedhi. Waktu daura almu'tada alhaidh, tajlisu la tusalli wala tasum, katika hali ile Atakuwa hasali wala hafungi, kwa sababu hili limeelezwa na sheria katika sura hiyo. Wa amma hadha damu alladhi maaha min an-nifas, ama damu hii ambayo wanayo ya nifasi, fahadha damu fasadin baada mudhi al-arba'in, hii itahesabika ni damu ya istihadha, manake ya ugonjwa baada ya kupita kwa siku 40. Tu'tabaru daman tatawaddau ma'ahu likulli salatin wa tahfadhu biqutnin wa nahwihi wa tahillu lizawjiha wa tasumu walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo haya ndiyo masala ambayo yapo ambayo muallifu rahimahullahu taala, Allahu yahfadhhu, ameeleza katika kitabu chetu, na alhamdulillah masala takriban yote tumekwisha kuyatolea maelezo, masala ambayo ameyaweka, masala ambayo ameyajengea vifungu 70, kisha akatafuta vichwa vya habari ambavyo vinanasibiana na masala ambayo yamo ndani ya kitabu chetu. Wa bihadha, nafikiri itakuwa tumemaliza kuyatolea ufafanuzi maswali yote ambayo yamo ndani ya kitabu chetu. Wa billahi at-tawfiq walhamdulillahi awalan wa akhira. Wa hadha wa as'alu Allah azza wa jalla an yuwaffiqana ajma'in likulli khair wa an yataqabbala minna wa an yatajawaz anna wa an yusliha lana sha'nana kullahu wa an la yakilana ila anfusina tarfata ain innahu sami'un qaribun mujibu الدعوات. وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله.